Chini ya siku 2 tu baada ya mahakama ya rufaa kudinda kufutilia mbali uchaguzi wa Abdulkadir Hussein kama mbunge wa Lagdera katika kaunti ya Garissa, mpinzani wake Abdiqani Zeitun anasema ataelekea katika mahakama ya upeo kupinga uamuzi huo. Jopo la majaji watatu lilidinda kufutilia mbali uchaguzi wa mbunge huyo kwa uamuzi kuwa ungekuwa uamuzi mkali mno. Ombi la kurejelea kuhesabu kura likisemekana kwamba lilikosa msingi. Mwezi Machi mwaka huu, Mahakama Kuu ilitupilia mbali uchaguzi wa Abdulkadir Hussein kama mbunge wa Lagdera kufuatia madai ya wizi wa kura. Ila mbunge huyo akaelekea mahakamani, mahakama ya rufaa, ambapo basi iliweza kubatilisha uamuzi huu.
To the Supreme Court of Kenya. The High Court decision was based on a petition which raised issues that were proved by the scrutiny. Kenya must be a country governed by laws that are objective and precise. The law shouldn't be used subjectively and for the satisfaction of any other interests. We urge and appeal to the people of Lagdera and our supporters at large to stay calm and peaceful while we work together to the end in search of justice.
Let us remember that our duty is not only to our constituents but to the entire nation. I'm committed to working collaboratively with my fellow parliamentarians, regardless of political affiliation, to address the pressing issues facing our country. Together, we will strive to improve education, healthcare, infrastructure, and opportunities for all. This victory is not just mine, it belongs to each one of you who dare to dream of better future for the Lagdera constituency. I think we are elected for 5 years and we have lost 1 year already. And for us to recover this lost year, we have to march for unity. Only when we are united can we go forward. I ask my opponents to come together, we come together and work tirelessly for the people of Lagdera.